Kata ya Minazi Mirefu haina barabara hata moja, haina shule isipokuwa ya sekondari ni moja, haina maendeleo yoyote kwa sababu ni kata changa. Lakini kwa kasi iliyokuwepo baina ya Bona na diwani aliyekuwepo Minazi Mirefu, kaka yangu Bigi Malisa ana akili kubwa kama mwili wake. Sasa Minazi Mirefu hutembei tena katika matope, unaingia lami unatoka lami. Sasa hii sijui inafananishwa na nchi gani hii? Nikirudi utanieleza Malisa, hii Minazi Mirefu kama nchi gani, utaninong'oneza ili mkutano wa mwisho atakaofanya mbunge ni watangazie wananchi kwamba na Minazi Mirefu inafananishwa na nchi fulani. CCM oye! Lakini Minazi Mirefu ina shule ya sekondari moja inayoitwa Binti Musa na hakuna shule ya msingi. Ndo kile kilichosemwa na Bigi Malisa aliposimama hapa kueleza kwamba anamueleza mheshimiwa mbunge tusukume kwa kutusaidia mgeni rasmi kakaangu Mpogolo DC wa Ilala tuweze kupata ile majengo kwa ajili ya utengeneze, tupate shule ya msingi pamoja na kituo cha afya katika kata ya Minazi Mirefu. Kwa kweli jimbo la Segerea limejengwa. Minazi Mirefu hakuna shida ya barabara hata moja. Shida ya Minazi Mirefu ni shule ya msingi, mheshimiwa mgeni rasmi, ambalo hili jambo mbunge pamoja na diwani wanapambania mno kubadili majengo yaliyokuwepo Minazi Mirefu ya serikali yasiyotumika ili yaweze kutumika, tupate kituo cha afya pamoja na shule ya msingi. Hongera sana kakaangu Malisa, unajitahidi mno kuipigania Minazi Mirefu. Ndugu mgeni rasmi, naomba nikuibie siri kidogo. Minazi Mirefu sasa hivi wako kwenye mchakato wa kutengeneza kituo cha polisi chenye thamani ya grade C. Kituo hiki wanatengeneza sio kwa pesa kutoka serikalini, ni pesa kutoka kwa wananchi. Mbunge na mheshimiwa diwani wameunganisha wananchi wa Minazi Mirefu na wamekubaliana Minazi Mirefu bila ya ulinzi haiwezekani. Wananchi wamekubali kufungua akaunti na sasa wako katika hatua ya kuchanga pesa, na mbunge kwa kulichagiza jambo hilo amewaingizia milioni 10 kutoka katika mfuko wa jimbo ili kujenga kituo cha polisi. CCM oye! Sasa mimi nashangaa wale waliosimama wakasema mbunge hajafanya kitu. Wewe ulitaka afanye nini zaidi ya hivyo? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kata ya mwisho ni kata ya Kiwalani nakotoka mie mwenyewe. Sasa imefikia mahali mgeni rasmi, hata halmashauri wenzangu wananizomea nikisema, maana kasi ya mbunge kuijenga Kiwalani imepita, sio ile 120. Naona kama ni gari basi itakuwa Ferrari 240 spidi. Tuna barabara 12 za lami, ndio mifereji ya maji ya mvua ya kutosha iko Kiwalani. Kiwalani ukiingia usiku kama vile mchana, anayetokea mita 300 unamuona kama yuko futi 10 Kiwalani. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi wazee wa Kiwalani, mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukazani kama vijana, tuna garden mbili za kupumzika na wametuwekea bembea. Basi wale wazee wa kule kwa sababu wazalamu wanaenda kubembea kwenye zile bembea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna changamoto, uje utuelekeze, utuandalie semina Kiwalani tupate mafunzo, tujue zile bembea mlizotuwekea kwa ajili ya watu wazima ama watoto. Maana sasa tunashindwa kuzuia, watu wazima wanabembea na watoto zetu wanabembea. Mtuwekee semina, mbunge kafanya balaa. Tuna masoko makubwa ya kisasa kata ya Kiwalani yamejengwa. Kiombo ni kama vile huko kisiwani, pindi inaponyesha mvua inatenganishwa baina ya Yombo na mitaa mingine, kwa sababu hakuna kivuko cha kuwavusha haswa watoto kuelekea shule kutoka katika mtaa huu. Hivyo tunahitaji daraja katika huu mtaa wa Yombo litakalounganisha ili usiwe tena kisiwa. Hili ni daraja la Buchosa. Tumelipigania sana mheshimiwa mgeni rasmi. Hili jambo tumelipigania sana. Mbunge amekwenda nalo mbali, lakini mimi nilishamleta mpaka mstahiki meya wa jiji, kaka yangu, mzee wangu, babu yangu Kumbi la Moto. Amekuja kuangalia na wataalamu. Tunakuomba sasa mgeni rasmi mkuu wa wilaya, lisukume hili jambo tupate daraja. Sisi tukipata daraja kutoka Yombo kuja katika mitaa mingine 2024 hatufanyi kampeni Kiwalani, tunateleza kama nyoka kwenye majani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisikuchukulie muda wako. Nisikuchukulie muda wako. Naomba nimalize kwa neno dogo sana. Diwani wa Buguruni aliposimama hapa, kabla hajamaliza alizungumzia swala la bandari. Kakaangu Busoro Pazi alipokuja mstahiki meya naye akazungumzia swala la bandari. Sasa mimi nimekaa pale najifunza kutoka kwao kaka zangu hapo. Najisikia vibaya kushuka na mimi bila kutia neno kuhusu bandari. Inawezekana huu ndio mchezo wenyewe, nikishuka naweza nikakosa maxi kwa kuto kuizungumzia bandari. Bandari oye! Mimi nitazungumzia tofauti kidogo, dakika 5 tu. Kidogo bandari. Na washangaa waliovalia njuga swala la bandari. Mimi nina mshangao na swala la bandari. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni vyama vya upinzani vilifanya mkutano katika viwanja vya Mwembe Yanga. Lakini ule mkutano ulihudhuriwa na viongozi wa dini, unaweza kusema watu wamekwenda kufanya mapambio ya Injili. Napata mshangao na maajabu makubwa ninapoona viongozi wa dini wameacha majukwaa ya dini na kuja katika majukwaa ya siasa. Mimi nitoe ushauri kwa niaba ya jimbo la Segerea, viongozi wa dini, majukwaa yenu ya kufanya shughuli zenu, Waislamu yanaitwa membari na Wakristo yanaitwa altari. Fanyeni shughuli zenu huko, kwa sababu chama kinachopambana na swala la bandari kwa kiasi kikubwa ni Chadema, lakini kwenye mikutano yao wanakwenda na helicopter. Mimi nilishawahi kuwa upinzani, na wakati niko upinzani, kakaangu Mpogolo, unajua ulikuwa dasi wa Ilala, nilikuwa na nafasi kubwa ya kuwa naibu meya wa jiji la Dar es Salaam, hivyo niliweza kushiriki vikao vikubwa vya Ukawa. Chadema na wajua vizuri. Ofisi ya makao makuu Chadema inapatikana Kinondoni, wamekodi jengo ta nyumba ni marehemu mama yangu nzuri. Vipi ofisi ya makao makuu ya chama ni jengo la chini walilokodi, lakini kwenye mkataba wa bandari wanakwenda na helicopter yenye gharama kubwa? Vipi wasijenge ofisi ya kwao waweze kukodi helicopter kuzungumzia bandari? Nyuma ya Chadema yuko nani anayetoa hela wapande ndege kwenda kuzungumzia bandari? Wanaacha kupata ofisi ya kwao. Ofisi wamekodi, bandari wanakodi ndege. Hii ndege anayetoa nani? Hapa kuna tatizo. Mimi siamini kama mama ana tatizo na Chadema, siamini, kwa sababu Lema alikuwa na kesi, mama amefuta kesi baina ya Lema na serikali. Lema hawezi kuwa na tatizo na mama. Ninachoamini yuko mtu nyuma yao mwenye tatizo na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ndio anayewakodia ndege badala ya kuwanunulia ofisi ya chama.